Si wewe unaamkaga mapema kutafuta pesa utajirike? Sawa, wacha Mungu akusaidie utajirike, lakini ndio utajua mashida yako ndio imeanza. Unaona hiyo wakati yenye unafikiria ndio umenafika, ndio sasa unakuwa unaanza. Wala watu wote wenye unaonaga wakiendesha magari kubwa, wacha nikupatie siri yao, wanakuwaga na tudawa ya pressure kwa mfuko, sababu na ile kipindi yenye wanapitiaga, ujue in Kenya kupata pesa inakuaga kwanza, hiyo kwanza yenyewe ni crime scene. Kupata pesa tu ni crime scene. You are a marked target. Sasa wewe you are marked man in the society. One, mashida yote itakuwa ni wewe unaletewa. Kesi za chief utakuwa ni wewe unaletewa. Kesi za MCA wewe ndio unaletewa. Sasa shida ni kujaribu kumaintain hii class na maybe kumedhoka na raia haitaki kuelewa. Hiyo kigari unaona kikubwa kiko na ndeni, vyenye kiko na ndeni kimekujiwa. Unajua na unajua watu wengine hawakaagi hiyo life sababu wametosha ati kukaa kwa manyumba yenye wanalipa ngiri 300 ama 400 rent per month, ama kukuwa na gari yenye iko na loan, ehe, na ni hiyo KV8. Sio kupenda my friend, ni societal pressure sababu hata hawa watu wamekuvupusha hii wakikuita majina kalikali, mzae, msido, mdos, chia, ehe, director, sa, wanakuita majina kalikali, wangalijua vyenye hiyo jina ni costly guy, kuitwa chief, kuitwa saa, kuitwa hey, hey. Hiyo majina inakuwa very costly, na ni ukweli hiyo jina hatukatai, you deserve. Shida ni kumaintain hiyo jina, ndio unajuaga hujui. Sasa mimi kwangu nikaulizwa aje, unaona hiyo level yenye unacheza, cheza hiyo level na ndio yako na ndio Mungu amekupa. Cheza hiyo level, hiyo ligi ndio yako. Sasa wachana na hii ligi ya ati huwezi enda kukunywa ukiwa peke yako kwa sababu uko na maturela 10. Wacha nikwambie kitu, hiyo life ni very costly, eh? Yaani wewe ukuangi na siri. Haya, hao watu wote wenye wanajifanya marafiki wako wanatafuta venye watakuimbia, yaani wanakugawana ukiwa hai life life. Uniambie ehe, nini? Yaani kukuwa na pesa in Kenya by itself. Haya, mama yako unaenda Gicagi, anajua vizuri uliibiwa na brother yako. Unaenda unastaki brother yako kwa mama yako, mama yako naye akakwambia wacha ajisaidie, hata yeye atajisaidia lini? Gai, na ni mama yako ana encourage uibiwe. Sasa in Kenya kukuwa na pesa by itself ni crime, yeah?